Sio sisi tulomchagua Yesu, bali Yesu alitupenda akatuchagua sisi. Asante sana. Naitwa Sarah Mwangende. Usiache kutazama Bella TV.
Yes, bana, bado tupo hapa katika uzinduzi wa kwaya ya Ulyankulu, lakini miongoni mwa waimbaji ambao wamefika ni dada yetu mwimbaji nyimbo za Injili, Madam Sarah. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Habari?
Salama, nikupe nafasi uweze kujitambulisha kwa yule ambaye ndio kwa mara ya kwanza na kuitazama kupitia Bella TV.
Amina, nashukuru. Mimi naitwa Sarah Mwangende, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Ndio. Kwa hiyo nimekaribishwa leo na aliyeandaa uzinduzi huu ambaye anaitwa Brown Mbwiro kutoka Arusha. Kwa hiyo akanikaribisha katika uzinduzi huu wa Ulyankulu. Kwa hiyo nimefurahi sana kufika kwenye uzinduzi huu kwa sababu na mimi ni mojawapo ya kwaya ambazo nazipenda kabisa. Ni kwaya ambazo zina misingi mizuri ya uimbaji. Ndio.
Okay, kitu gani ambacho umefurahi kukiona katika kwaya hii?
Kitu ambacho nimefurahi kukiona katika kwaya hii ni nidhamu. Kwanza nidhamu ya waimbaji mmoja mmoja. Ukiwaona tu hata kama ukae nao karibu, lakini unaona kwamba ni waimbaji ambao wana nidhamu ya uimbaji. Ndio.
Okay, Madam Sarah, tunaona sasa hivi kuna kwaya nyingi ambazo zinaanzishwa zinakuja hazifiki mbali zinakuwa zimekufa. Kwa hii ina miaka zaidi ya 52. Unadhani utofauti uko vipi?
Sawa. Kama nilivyojibu swali la kwanza kwamba kitu cha kwanza katika uimbaji, na hasa mkiwa katika uimbaji wa makundi au uimbaji wa vikundi, cha kwanza ambacho kinatakiwa kionyeshwe ili mfike mbali, kwanza ni nidhamu. Unapokuwa na nidhamu unaweza ukaambiwa chochote ukakifuata. Unapokuwa na nidhamu unaweza ukaelekezwa chochote na ukakifanya. Ile nidhamu inakuelekeza kufanya kile ambacho unakifanya bila kujali kwamba anayekuelekeza ni nani, ni mdogo ama ni mkubwa. Na hiyo inasababisha kwamba ufike mbali katika uimbaji wako. Ndio.
Okay, ukipewa nafasi uzungumze neno lolote ile ama utoe ushauri kwa waimbaji, utapenda kuzungumza kitu gani?
Ambacho nitapenda kuzungumza mimi ni hicho hicho, ni nidhamu. Yaani nidhamu ndo inazaa kila kitu. Ukiwa na nidhamu inazaa upendo. Ukiwa na nidhamu huwezi kuwa na kiburi. Ukiwa na nidhamu huwezi kuwa na tamaa za ajabu ajabu. Ninavyozungumzia tamaa za ajabu ni zile tamaa ambazo zinakufanya kukupoteza kwenye ramani. Utakaa kwenye ramani yako ya uimbaji, hutapotea kutoka kwenye ramani yako hiyo ya uimbaji. Ndio.
Okay, utuache na kapela madam leo.
Sio sisi tulomchagua Yesu, bali Yesu alitupenda akatuchagua sisi. Yesu atupenda, atupenda, atupenda. Nimeiona neema, nimeiona neema, nimeiona neema ikinivusha namna hiyo.
Amina madam, nadhani ikifika muda tutakutafuta tuweze kuzungumza mambo mengi sana kuhusu huduma yako pia, maana unafanya vizuri. Chochote kile ambacho utamani kumalizia?
Ambacho natamani kumalizia kwa waimbaji au kwa nani?
Huduma yako tu vile, chochote kile wewe kuwaambia watu.
Asante. Kwa huduma yangu mimi kama binafsi Sarah Mwangende, naomba maombi yenu muendelee kuwaombea waimbaji. Yaani mwimbaji mmoja mmoja au waimbaji wa vikundi, endelea kuwaombea. Na ukisikia changamoto yoyote ambayo mwimbaji anaipitia, usimpige mawe, usimpige vita. Ni kwamba anakuwa kwenye huduma hiyo inakuwa na mashambulizi mengi kwa sababu anakuwa anafanya kazi ya Mungu huyo mwimbaji au waimbaji. Kwa hiyo kama utakuta mwimbaji yoyote anafanya vizuri au anafanya vibaya, popote muombee. Muombe ili aendelee kufanya vizuri. Usisahau kuwaombea waimbaji ili waendelee kufanya vizuri, wafike kule ambako Mungu amewaita wafike.
Amina.
Ndio.